Leo wacha nikusimulie moja kati ya historia nzuri sana kumuhusu mfalme aliyefuga mbwa 10 ili kuwaua watumishi wake pale ambapo wanamkosea. Mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku ungana nami nitakusimulia mambo mengi ambayo kamwe yatakupa mafunzo makubwa sana katika maisha yako. Tafadhali ungana nami kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa bana, aliishi mfalme mmoja aliyekuwa anamiliki mbwa 10. Mfalme huyu muda wote alifikiria kile ambacho anakifanya yeye yupo sahihi. Kama mtu yeyote atampinga asemacho, alimpa adhabu kali sana, pamoja na kumtupa katika wale mbwa 10 ambao wamewafuga, ili mtu huyu aliwe hadi pale ambapo atapoteza maisha. Wale mbwa waliwaua maelfu, waliwaua watu wengi sana ambao walikuwa ni watumishi wa mfalme huyu. Pale ambapo walimfanyia makosa, basi aliwakatili, akaenda kuwatupa katika mbwa hao, mbwa hao akawamaliza. Sasa siku moja, mmoja wa watumishi wake alienda kwa mfalme akampa wazo ambalo mfalme kamwe hakupendezewa nalo. Hivyo mfalme akatoa amri kwamba yule mtumishi wake akatupwe kwa wale mbwa. Yule mtumishi akamwomba mfalme kwamba, mfalme, nimekutumikia kwa miaka 10 na leo unanifanyia unyama huu. Tafadhali nipe siku 10 tu kabla hujanitupa kwa wale mbwa. Mfalme akamtizama sana, akamkubalia. Katika hizo siku 10 yule mtumishi alizitumia kwenda kwenye banda la wale mbwa kuwaangalia, kuwahudumia, na akamwambia mfalme kuwa hizo siku 10 anaomba azitumie kwa ajili ya kuwahudumia wale mbwa wake. Yule mtumishi akaanza kuwapa chakula, akaanza kuwasafishia sehemu ambayo wanakaa, akawaogesha kila siku na kuwa karibu nao muda wote. Wale mbwa walimpenda sana, na baadaye akawa kama yeye ndiye mmiliki wa hao mbwa. Baada ya siku 10 kuisha, mfalme akatoa oda kwamba yule mtumishi wake aende kutupwa katika banda la wale mbwa kwa ajili ya kutimiza adhabu yake. Pindi yule mtumishi alipotupwa kwa wale mbwa, watu walipatwa na mshangao mkubwa sana, mshangao ambao sio mshangao wa kawaida. Baada ya wale mbwa wote 10 kumkimbilia miguuni mwake na kuanza kuchezesha mikia kuonesha ishara ya kufurahi. Mfalme alikasirishwa sana, hakuamini kile ambacho anakiona, akasema kwa ukali kwamba kipi kimetokea kwa mbwa wangu? Mhudumu akamtizama yule mfalme na akamjibu kuwa nimewahudumia mbwa hawa kwa siku 10 pekee na hawajasahau huduma yangu, lakini wewe nimekuhudumia kwa miaka 10 yote, umesahau yote kwa kosa langu la kwanza kwako. Hatimaye mfalme akatambua makosa yake, akaamuru mtumishi wake aachiwe huru. Toka siku hiyo mfalme akajifunza kukosolewa ni sehemu ya kumfanya atambue michango ya watu na sio kosa kama vile ambavyo alidhani hapo awali. Na imani kupitia hii story umepata funzo kubwa sana. Siku zote sahau kosa, kumbuka funzo. Ukijikwaa inuka na uendelee na safari. Hata kwenye familia, jenga mazoea ya kuwapa watoto wako watoe maoni yao na sio kutoa amri kwa kila kitu ambacho unakifanya. Muda mwingine unakosea usemacho na watoto wako wanakucheka na mawazo yako ya kizamani hayo. Jenga demokrasia ndani ya familia yako kwanza. Jenga uhuru wa kujieleza kwa wanao, usiwazibe midomo yao, unawanyima haki ya kuzungumza. Wape nafasi ya kujitetea wafanyakazi wako, iwe ni dada wa kazi, iwe wasaidizi wako, iwe wasaidizi wa mama ntilie, hata wale wafanyakazi wako ofisini. Kumbuka, kupewa nafasi ya kuongoza wenzako haimaanishi una uwezo mkubwa wa kufikiria ama una akili sana kuliko wale unaowaongoza. Tumia nafasi yako vizuri kwa manufaa ya wote. Na imani siku ya leo kupitia makala hii umepata funzo kubwa sana ambalo kesho na kesho kutwa litakupa nafasi ya kutathmini kwamba kila unachokifanya kina nafasi kubwa sana kwa watu wengine. Mi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama kengele. Na kupenda sana, siku njema iwe nawe. Basi tukutane tena hapo kesho katika mfululizo wa makala zingine. Bye bye.